Rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY analia kutokana na makombora ya Urusi, makombora mazito yaliyosababisha karibia nchi nzima kukosekana kwa nishati ya umeme. Rais huyo wa Ukraine alishutumu Urusi kwa kutumia makombora ya cruise asubuhi ya leo Alhamisi ya Oktoba 28 na makombora mengine yenye mabomu hatari kulenga miundombinu ya nishati katika nchi hiyo. Aliwataka washirika wake wa magharibi kumpa ulinzi zaidi wa anga na kutoa silaha zaidi wakati katika kipindi hiki kinachoelekea baridi kali katika Ukraine, lakini pia kusaidia kulinda dhidi ya uharibifu zaidi. ZELENSKY amelaani mashambulizi hayo ya kombora la Urusi la cruise ambalo limerushwa siku ya leo asubuhi huko katika taifa lake. Katika taarifa ya hivi majuzi, Rais Volodymyr ZELENSKY ameikosoa Urusi kwa kutumia makombora ya kivita yaliyosheheni mabomu makubwa kushambulia vituo vya nishati vya Ukraine. Kiongozi huyo wa Ukraine alielezea tukio hilo kama kuongezeka kwa kuchukiza. Anasema Urusi inachukiza, Urusi inashambulia na kusababisha watu wasiokuwa na hatia kutokuishi katika mahala salama. ZELENSKY amesisitiza ombi lake la dharura kwa wafuasi wa Kiev wa Magharibi kuimarisha uwezo wa ulinzi katika anga lake ili tu raia waweze kuishi kwa amani, hasa kuelekea katika kipindi hiki cha baridi kali. Kadri hali joto inavyopungua, kuimarisha mtandao wa nishati wa Ukraine kunazidi kuwa muhimu. Makombora hayo yalisikika majira ya asubuhi na kuharibu miundombinu ya Ukraine ya nishati, na ni vitisho vinavyoendelea kwa miundo msingi ya Ukraine na kuangazia haja ya ushirikiano wa kimataifa ili kuzuia uharibifu zaidi na kuhakikisha usalama wa nishati katika kukabiliana na uchokozi wa Urusi. Hata hivyo, Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin akiwa Kazakhstan anasema kwamba Urusi itarusha makombora mazito ndani ya Ukraine na ni kwa sababu rais wake Volodymyr ZELENSKY hakutaka kusikiliza kile kilichokuwa kikielezwa na Urusi kwamba hapaswi kurusha makombora hadi katika ardhi ya Urusi, lakini kwa kuwasikiliza wale wanaomsaidia kwa maana ya nchi za kimagharibi ambazo ni Marekani pamoja na Uingereza, ameamua kutumia silaha nzito hasa za makombora ya ATACMS ya usahihi pamoja na Storm Shadow kuyarusha katika ardhi ya Urusi katika mkoa wa Kursk pamoja na Bryansk. Hili kwa mujibu wa Putin anasema ni kosa kubwa alilolifanya Bwana Volodymyr ZELENSKY na litamgharimu kwa namna moja ama nyingine. Amesema kwamba licha tu ya kushambulia ndani ya Ukraine, lakini upo tayari kushambulia nchi yoyote ya NATO ambayo itaendelea na urushaji wa makombora ya namna hiyo. Na hivyo amesema pia kwamba licha tu ya kurusha makombora hayo katika vituo vya nishati, lakini kuna mpango na uwezekano mkubwa kabisa wa kurusha makombora hayo na kuharibu ofisi za umma yakiwemo majengo ya kutolea maamuzi, akimaanisha pia hata uwezekano wa kuifikia ikulu ya ZELENSKY upo kwa kiasi kikubwa. Amelaani tukio lililotokea asubuhi kwa makombora mazito ambayo licha ya kuharibu miundombinu, lakini pia mpaka wakati huu anaendelea na tathmini ya athari zilizosababishwa na kombora hilo la cruise lililorushwa na Urusi ambalo kimsingi limeleta madhara makubwa ndani ya Ukraine. Basi mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nao kwa sasa. Nawe pia unayo nafasi ya kulike, unayo nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kwa wakati pale tu tunapokuwekea kupitia The World News. Naitwa Damu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote ili uweze kufahamu yanayojiri katika ulimwengu.